Leo naomba niongelee kuhusu seasonality of business. Wewe kama mjasiriamali, kila biashara ina season zake. Ni vizuri ukajua kwamba season inaanza lini na ni wakati gani inakuwa low, inakuwa katikati, inakuwa iko juu. Kwa biashara kama ya kwangu mimi ambayo nipo kwenye wedding industry, season inaanza kuanzia mwezi wa nne inaenda mpaka Disemba, lakini kwenye miezi kadhaa kuna wakati inaweza ikawa imepunguka kama mwezi wa saba sometimes au mwezi wa sita, lakini all in all kwamba ikishaanza mwezi wa nne mpaka mwezi wa 12. Lakini nini lengo la kujua season? Season zinakusaidia kwamba ujue kipindi gani ufanye nini. Kwa mfano inawezekana Januari mpaka Machi ni kipindi ambacho unatakiwa ubadilishe labda furniture, unatakiwa upake rangi biashara yako, unatakiwa uhesabu stock yako vizuri, unatakiwa uondoe stock za zamani uweke zingine mpya, unatakiwa labda uangalie masoko mapya sasa kimtandao, uangalie masoko mapya ni yapi. Unatakiwa labda kipindi hicho labda ndio wewe mjasiriamali mwenyewe pia upumzike. Kwa hiyo seasonality ya biashara ina kusudi la kuhakikisha kwamba kuna wakati unakuwa uko juu sana, kuna wakati unakuwa uko chini sana, kuna wakati unakuwa uko katikati. Wakati wa kuwa juu sana, hakikisha pesa unayoipata unaihifadhi kwa ajili ya kufanya matengenezo, maboresho au ongezeko la capital kwenye wakati wa kuja kwenye season mpya. Na kuna mwingine biashara yake labda ni inategemea na ni kwa siku. Kuna mwingine ikifika asubuhi hana kitu, ikifika jioni ndo kuko busy. Mwingine ni weekly, weekend, kwa mfano kwenye maguest house, weekend kuanzia Ijumaa mpaka Jumapili ndio the busiest time. Na maana Jumatatu na Jumanne au Jumanne na Jumatano ni siku za kufanya usafi mkubwa, kuandaa sehemu yake vizuri. Kwa hiyo zile low season ni kipindi cha kutengeneza, kurehabilitate, kurekebisha ule uharibifu uliofanyikana uliotokana na high season. Kwa hiyo always hakikisha biashara yako kwenye kila season kuna kitu unafanya depending on the season, na hicho kitu kiwe ni kwa ajili ya kusaidia biashara. Wakati wa high season kufanya savings na kazana na customer care, kuhudumia wateja na volume kubwa ya biashara.